Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikiwa mwenye furaha na bashasha, maana kile ambacho tunakizungumza kukifanya huwa tunakifanya kweli. Lengo ni kukuelimisha, kukufahamisha, kukujuza, lakini pia kukupa yale ambayo ulikuwa huyapati. Niko hapa hivi karibuni katika vipindi kadha wa kadha kupitia Mtoro TV nilisema tuna safari ya kutoka jiji la Dar es Salaam, na tunaposema tunakwenda mkoani, tunakwenda mkoani kweli. Hapa unavyoona, hii ni hali halisi. Angalia mandhari eneo ambalo nipo hapa pamoja na mtaalamu wangu, lakini pia angalia nyuma, picha hii inakuonyesha kwamba tuko nje ya jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na leo tuko Kondoa katika manispaa ya Dodoma nchini Tanzania, ambapo tuko hapa kanda ya kati, lengo kukufahamisha, kukujuza, lakini pia kupitia tabibu wangu hapa anataka wewe upone yale maradhi ambayo yanakusibu. Kipindi ni Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV. Dokta, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tuko shambani, tuko kijijini huku, tuko katika mti huu, lengo kuu kama vile ambavyo tunafanya vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, Tiba na Afya.
Mashaallah. Sahihi kabisa. Sahihi.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na leo tuko hapa shambani kama hivi ambavyo unaona. Naweza nikasema shambani, naweza nikasema porini, ama naweza nikasema sehemu ambayo tumekuja kukupatia uhalisia wa zile tiba ambazo tunazifanya. Mti huu ambao uko mbele yangu hapa, mimi si mtaalamu sana, lakini daktari amenileta hapa kwanza kupata shifaa kwa wale ambao wanasibiwa na maradhi ya macho, wanasibiwa na maradhi ya miguu. Mti huu ndio dokta ambao atauelezea walau kwa uchache. Dokta, tumekuja hapa katika mti macho na mti miguu. Mimi nimeupachika jina hilo, lakini najua kiutaalamu una jina lake huu. Karibu moja kwa moja kwa watazamaji wetu na wagonjwa wetu ambao.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba kupitia Masjidi Mtoro Online TV. Hapa leo tuko katika jiji la Dodoma, lakini ndani sana ni Masange.
Tayib.
Lengo na makusudio kama vile tulivyoahidi kwamba tutafanya safari mkoa kwa mkoa.
Yule tena kule ya jiji.
Lengo na makusudio tuwaonyeshe mti mkuu ni upi. Watu wanaozungumzia mti mkuu lakini hawaujui.
Tayib.
Baadhi ya watu tumewafundisha, wanaturuka, wanaenda kutaja maiti ndio wamefundisha. Kwa sisi tunawafundisheni na tunakuonyesheni kwamba huu ndio mti halisi wa kutibu tatizo fulani.
Fulani.
Huu mti unaitwa mjawagwima. Huu mjawagwima ni tiba mjarabu sana kwa matatizo ya macho na miguu. Kwa upande wa macho, wewe unatatizika na macho, unachukua ya majani, unachukua na karanga mbichi, ponda ponda pamoja, ponda halafu kamua. Kisha kamua, chuja upate yale maji, yani mchanganyiko wa maji ya majani na maji ya karanga. Baada ya hapo utatumia kuweka katika jicho. Jicho likiwa lina matatizo, ima unaona ukungu au kuna mtoto wa jicho au macho ya ile pawa ya kuona imepungua. Baadhi huwa wanafanya michezo ambayo sio mizuri, wanakuwa wanaangalia picha za ngono au wanafanya masturbation. Sasa ile nguvu ya uoni inakuwa inapungua. Kwa hiyo ukitumia hii dawa macho yako yatarudi katika hali yake ya uhalisia. Na kwa wale wenye kusumbuliwa na miguu, unachukua mizizi au unaweza kuchukua mti mzima ukauchemsha.
Mti huu mjawagwima.
Huu mti huu. Sasa ukiuchemsha, bora zaidi kama matatizo ya miguu yanasababishwa na sihiri au mashetani, unaweka na kijiko kimoja cha ngaka. Alafu chemsha, ukishachemsha tumia kukandia miguu. Ni mujarabu mujarabu kwa matatizo ya miguu aina zote. Kwa dawa hii hapa, wewe uliokuwa unatatizika sana matatizo ya miguu, hapo ndio kiboko yake.
Dokta, wakati tuko hapo nazungumza huu mjawagwima na majani haya ambayo ndio tiba inayotakiwa, lakini pia nimeona kuna kama vitunda tunda fulani hivi.
Sahihi.
Hii nayo inakuwaje labda kwenye mchanganyiko huu ambao unatakiwa kwa ajili ya watu wenye matatizo ya macho?
Watu wenye matatizo ya macho, nzuri zaidi tumia majani. Ndio best kabisa. Lakini hata ukichanganyia hizi tunda zake hazina neno. Kwa hiyo unachukua majani pamoja na karanga zile zinazouzwa sokoni zikishamenywa. Ndio unatwanga pamoja. Baada ya kutwanga utakamua upate maji yake yale. Basi ndio unakuwa unaweka tunda moja jicho, tunda moja jicho.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, Mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, tukisaniwa wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni dawa bora kabisa, dawa ya ngaka ambayo inafukuza wachawi, wanga, lakini pia wale ambao wana matatizo kwenye shughuli zao mashambani, ofisini, majumbani, hakukaliki, basi ngaka ndiyo dawa bora mujarabu kwa ajili ya kutatua tatizo lako. Leo tunazungumzia huu mjawagwima, mti ambao ni mujarabu kwa matatizo ya macho na miguu, dokta akiwa anaeleza hivi. Dokta, mtu ameshalipata hili jani mathalan na amepata na hizo karanga, amechanganya pamoja, ameanza kutumia yale matone, dozi yake labda anatakiwa Ni siku 5.
Dozi yake ni siku 5. Kwa siku anaweza kuwa kama mara moja, kama ni asubuhi asubuhi au ni jioni ni jioni, kwa muda wa siku 5. Matatizo ya macho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yote yanatoka.
Tukija labda mathalani kwa watoto wadogo, hususan hawa niseme wanafunzi wa shule za msingi, muda mwingine unakuta ni wahanga wakubwa matatizo ya macho, akifungua tu daftari anakuwa haoni vizuri labda yale maandishi.
Sahihi.
Hii nayo inamsaidiaje ama inamtibu vipi yeye?
Atumie njia hiyo, ni mujarab kabisa. Hayo matatizo yote yanakuwa ni yenye kuondoka. Ni best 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 mmea.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni Mjawagwima, tuko shambani hapa wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, ama niseme manispaa ya Dodoma, ambapo tumekuja hapa shambani ama porini kukuonyesha uhalisia wa dawa hizi na jinsi gani ambavyo zinakuwa zinatibu. Tabibu wangu hapa ni Dr. Omari Bihizi ambaye niko naye, na yote hii ni safari ya mkoa kwa mkoa kuelekea mti mkuu ambao uko mwisho wa reli kule Kigoma. Tutafika pale na pale ndipo ambapo utauona mti mkuu, magome ya mti mkuu na kazi nyingi za mti mkuu utaziona. Leo tukizungumzia tiba ya magonjwa ya macho ama maradhi ya macho pamoja na miguu. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Bila kusahau wadhamini wakuu ni dawa bora ya Ngaka ambayo tangazo limepita hapo punde tu. Nyuma ya kamera namba 1 yuko Jafari Chinks. Kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Kisule. Msimamizi wa haya